Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi na watukufu wa Kiislamu, watazamaji wa chaneli tukufu zinazofanya kazi ya kupromoti dini na imani sahihi ya Mungu. Leo ni siku ya Jumapili kwa hapa kwetu Afrika Mashariki. Muda wetu unakwenda saa 8 kasoro, ni baada ya salati adhuhuri. Nimependelea nikiwa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania niseme na waumini na wasiokuwa waumini kuendelea kutoa miongozo ya dini. Kabla sijakwenda kuzungumza lile ambalo lina umuhimu zaidi, lakini lipo zaidi kuliko zaidi, niliseme. Nimekuwa nikitoa vipindi katika YouTube zetu tukufu, nimekuwa nikipata comment za maneno ya dharau. Mimi ni mwalimu, ni mhubiri, nafundisha, nafafanua na natoa njia. Sio bubusa mimi kama mtu anavyofikiri. Nimeangalia kuna Wakristo wanajifanya na wao sasa ni Waislamu ili mradi watuchonganishe na Waislamu wenzetu. Mimi nina maarifa. Kuna Wakristo wameshajifanya na wao ni Waislamu kutumia YouTube kutukana mashehe, kutukana wahubiri, ili kumkatisha tamaa yule msemaji aone hata Waislamu wenzangu hawanitaki. Si kweli. Hakuna Muislamu anaweza kakataa kumsapoti mhubiri wa dini. Muislamu yote mwenye akili timamu lazima msapoti shekhe, mhubiri wa dini, mwalimu wa dini. Sasa kuna Mkristo mmoja amesema, wewe muongo, hujui hata dini kusoma, hata Qur'ani hujui kusoma. Subhanallah. Nilipokuwa kanisani nilikuwa nina elimu, nimesilimu sina elimu. Unajua chuki za Waafrika bwana ni chuki za ajabu, na ndiko huko nataka nitokee. Hii ni chuki. Nilipokuwa kanisani nilikuwa na elimu, nimesilimu sina elimu. Hivi kwa akili tu ya kawaida kuna Muislamu anaweza akawa Muislamu asijue kusoma Qur'an? Swala la kwanza kwa Muislamu yoyote duniani unayemuona amevaa tai, ana suti, anavaa kanzu, ana chochote, jambo la kwanza ni kujua kuisoma Qur'an, sio kujua dini. Na hapa ndio watu wengi wanafeli. Si kila anayejua kusoma Qur'an atajua dini. Yaani ni sawa, si kila aliyemaliza form 6 atakuwa na taaluma ya kujua taaluma fulani. Ili ujue taaluma lazima uspecialize. Ila kwa wasomi wa zamani, mashehe, wasomi wa majamvini, program zao zilikuwa ni pana. Mtu anaweza akasoma tu kwa shekhe akatoka na fani mbalimbali. Fani mbalimbali, akatoka balagha, akatoka nayo, akatoka na fiqh pale, akatoka na mambo mengi akawa nayo. Lakini kwa taaluma ilivyotengenezwa hivi sasa, mtu amalize mutawasitwa, aende thanawia, aende university. Kule university anakwenda kuspecialize na taaluma moja tu. Kwa hiyo si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza kaijua dini, hapana. Sasa unapolopoka tu kuna kurupuka na chuki zako za kuchukia Waislamu na Uislamu, oh, hujui hata kusoma Qur'ani, hata waliokuwa wenye akili timamu watakushangaa. Qur'ani kama sijui ninasali vipi mimi? Ina maana sina sala. Ili mtu aweze kukubalika sala yake lazima aisome Qur'ani kwa hukumu zake. Na ukiisoma Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili kwenye sala, huna sala. Kwa jambo la kwanza kwa Waislamu, mtu akisilimu, akizaliwa, akifikisha miaka ya 7, lazima apelekwe madrasa akajue kuisoma Qur'ani kwa hukumu zake. Nataka nikujibu hilo. Ama elimu mimi ninayo ya kutosha, japo kuwa siwezi kujisifu na kujitapa, na ni haramu kwa Muislamu kwenda unajitembea kifua mbele kwa neema aliyokupa Mungu. Ila Waislamu tunaambiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema. Ukipata maradhi ni neema, mshukuru Mungu. Ukipata neema ya uchumi, ya afya, mshukuru Mungu. Ukipata neema ya mke mwema, mtoto, mshukuru Mungu. Yaani lolote anakuwa ni kadari yake. Kwa nashukuru Mungu kwa kile kidogo alichonipa, na kidogo hicho hicho namshukuru Mungu amenipa uwezo wa kusimama kwenye hadhara kukifanyia kazi na kuwatoa watu waliko kuwaleta katika haki. Sasa wewe mwenye elimu ambaye kila siku unakufuru, kila siku unaandikiwa jina lako kwenye mlango wa Jehanamu, kila siku unalala unalaaniwa na Mwenyezi Mungu, kila siku wewe unamuasi Mungu, Na mimi mwenye elimu kidogo hivi, nani aliyekuwa zaidi mbele ya Mungu? Sababu Mungu anasema mbora ni yule anayemcha Mungu. Na mimi sitaki kujisifu, sitaki kuitukuza nafsi yangu. Na mcha Mungu anamjua ni Mungu, lakini mimi najitahidi kumcha Mungu. Na wallahi mwanadamu yoyote, kwa Muislamu yoyote, anajijua kwamba mimi ni muovu, nikifa leo naenda motoni. Na anajua mimi kwa ibada ninazofanya, japokuwa watu na dini inatuambia peponi hatutakwenda kwa juhudi zetu, tutakwenda kwa rehema yake Mungu, kwa huruma na msaada wake. Ni kweli, lakini Mungu hawezi kumpeleka mtu mshenzi peponi eti kwa sababu tu Mungu atapeleka watu peponi kwa rehema zake. Hapana. Ili upate hiyo rehema ya Mungu ni lazima uitafute. Mungu hawezi kukupa rehema bila kuitafuta rehema yake. Ukubaliane kujipinda anavyotaka Mungu na Mtume. Sasa Mungu ndo anaweka rehema yake. Kama ulikataa kufuata anayotaka Mungu, Mungu hawezi kuweka rehema yake. Kwa hiyo mimi naitafuta rehema ya Mungu, na inshallah biidhnillah mimi Mwaipopo na Waislamu wote duniani tutaipata rehema ya Mungu siku ya Kiyama. Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani sura 40 aya 40. Sasa narudi kwa Waislamu. Leo nilikuwa naangalia channel nyingi za YouTube ziko kule Mombasa, na hiki ni kitu kibaya sana, nataka nikizungumze leo kwa upana kidogo, alafu niende kuelezea maradhi. Kwa kweli kama tutakwenda kwa mifumo hii tunaua dini. Na nashangaa Muislamu aliyesoma akafuga ndevu, suna ya Mtume, ana kanzu, ana kilemba na anajisifu yeye ni msomi wa dini na ana elimu ya kutosha toki msiza kweli elimu anayo. Eti elimu ile badala ya kwenda kuelimisha wasiokuwa Waislamu, ya kupeleka elimu vijijini, eti watu wamekaa mijini, kanzu zinang'aa, wanabomoana wao kwa wao. Hivi kweli wasiokuwa sisi wanatutazama vipi? Hivi Waislamu nikuulizeni nyinyi mliokaa Mombasa mnapoteza muda bure. Hivi kwa akili ya kawaida Mungu anaweza akakuuliza siku ya Kiyama, kwa nini ukula maulidi? Au kwa nini ulikula maulidi? Kwa sababu kuna vitu kama mkweli tumesoma, lazima tufanye vitu vyenye logic katika society. Kuna kipaumbele, kuna kipaumbele zaidi. Sasa hebu tuulizane, Mtume sallallahu alayhi wasallam, niende kwa haraka haraka, anasema siku ya Kiyama watu wataulizwa mambo manne, na naomba mwandishi ikifika dakika 30 unikatishe. Mambo manne tu, na ikifika dakika 10 nikimaliza unipe inshallah. Jambo la kwanza, mtu siku ya Kiyama ataulizwa mali yako ulipatapata vipi? Jambo la pili ataulizwa uliitumia vipi? Jambo la tatu ataulizwa umri wako uliutumia vipi? Jambo la nne ataulizwa elimu yako uliitumia vipi? Kuna maulidi hapo? Na kuuliza nyinyi wasomi mliokosa kazi, kuna maulidi? Yaani inaonekana wengi Waislamu tunakwenda kusoma dini lakini hatujui la kufanya baada ya kupata ile elimu. Kwa sababu kama mtu kweli umesoma, unajua la kufanya kwa dunia ya leo. Ni hivi, angalie kwa dunia ya leo kweli Waislamu ni ya kwenda kukaa mji wa Mombasa, mji uliotoka mashehe, maulama, wanavyuoni wakubwa, masharifu. Una historia ya dini Mombasa na Zanzibar na historia ya dini. Mnakwenda kukaa kujadili maulidi kwamba wewe hauko sahihi, mimi niko sahihi, maulidi. Hivi kwa akili ya kawaida mimi kama sitaki kula maulidi utanilazimisha? Siri tu. Sitaki, ndio akida yangu hiyo. Na mimi kama Mwaipopo nataka kula maulidi utanizuia? Takula, ndio akida yangu hiyo. Na ndio maana katika dini kukawa na madhehebu mbalimbali. Hivi toka lini uliwahi kuona Wakatoliki wakawaita wa Sabato? Sababu Sabato hali nguruwe. Sabato anasali Jumamosi, sio Jumapili. Wakristo wote duniani wanasali Jumapili na wanakubali nguruwe ni nyama halali. Sabato peke yake ndio anaikataa nguruwe na hafanyi kazi siku ya Jumamosi. Lini uliwahi kumsikia Mkatoliki au Muanglikana au Mlutherani akamwambia Msabato, naomba tufanye mnakasha au debate ili tuone nani aliyekuwa haki kwenye haki? Kwa sababu ni watu waliokwenda shule wanaona kwamba hii ndio imani yake, ni mambo ya kipuzi. Ni jambo dogo sana ili kusali Jumamosi. Kinachotukutanisha kama Wakristo wanaona ni jambo moja tu, kifo cha Yesu msalabani ndio kinachotuunganisha. Na ndio maana unaona Wakristo wana umoja wa kuheshimiana. Na kinachotuumiza sisi wa Afrika na Uislamu wa Afrika ndio kama yale yaliyotokea Mwanza kwa ndugu yangu, shekhe wangu, mdogo wangu, ndugu yangu katika imani Kabeke. Unaenda kusimama msikitini, ndani ya msikiti unasema tutachukua tu msikiti, na kundi linamka kwambia hakuna kusali. Kwa sababu gani? Tumetanguliza chuki.
Yaani tuna chuki mbaya, ni chuki tu, wala msifikiri minakasha inaelekea kwamba kujenga dini. Ni uongo, ni chuki tu. Kama dini kweli, dini mbona inamomonyolewa huko vijijini? Dini inapigwa mitama kila siku vijijini. Wallahi mimi nilikuwa Tabora vijijini juzi ndo nimerudi, hata wiki sina hapa. Hali ni tete. Lakini kwa nini mashehe hamwendi huko? Ukitoka pale Mombasa mjini kwenda Kinango au kwenda Kwale hakuna Uislamu. Njoo paka Holoholo hapa hakuna Uislamu. Kwa nini mashehe hamwendi kuwekeza huko kuzungumzia dini? Ila nyie mmekaa mjini tu, maulidi halali, maulidi bidaa, yakulu bidaa dhalala, maulidi bidaa. Nini? Wote sisi Mungu mmoja, mtume ni mmoja, kibla kimoja, Kaaba ni moja, haji ni moja. Kweli maulidi ndio ikatushughulishe tuache kula na kunywa useme utalipwa na Mungu? Hiyo ni fitina mnaibua iliyolala. Mnaona mashehe pale Tanga kulikuwa na mashehe wakubwa kina Muhammad Ayubu. Mliwahi kuwasikia wanajadili kuhusu maulidi? Wakaona anayetaka afanye, asitaka aache, ndio dini. Na tofauti kwenye wengi lazima mtofautiane mawazo. Hamwezi kukaa sehemu moja kama vile mayai yasigongane yatavunjika. Haiwezekani. Ni ushamba tu wa elimu. Ni ushamba wa elimu na ushamba wa kutokutumia elimu na kutokushughulisha vichwa vyetu namna ya kujenga dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili nimeamua niliseme kwa nia nzuri. Mimi ningewashauri mliache hili jambo. Linatutia katika aibu na halina ushindi. Halina mshindi. Asiyekula maulidi atakuwa nyuma ya huyu shekhi wake na anayekula maulidi atakuwa nyuma ya shekhi wake. Halina ushindi wala faida yoyote, ila linaleta fitina tu. Na kinachosababisha hii ni chuki tu. Watu wa maulidi wanawachukia watu wanaokataa maulidi, wanaokataa maulidi wanachukia watu wa maulidi. Ni somo kwa ajili ya kutengeneza maslahi yao. Hali kadhalika hata kwetu wahubiri. Niliona wahubiri wamejazana pale Tangamano, na wao wetu wameingia kwenye minakasha ya kupinga maulidi na ya kuunga mkono maulidi, wanazozana pale. Nikasema hawa ni wahubiri wenye njaa ambao mnajua hata hii kazi ya dawa, ndugu zangu Waislamu, kuna watu tuliingia kwenye mihadhara, wallahi billahi hatukuingia kwa huruma ya dini, kwa lengo la kuhubiri dini, tumeingia kwa lengo la kutafuta maslahi ya matumbo yetu. Hata wanasiasa ni chuki tu ndio kilichotawala kwa Waafrika, chuki. Na ukiwa na chuki huwezi kufanya lolote lile, wewe utakuwa unaona la kwako ndio la maana. Mungu ameshasema yeye ndio umpa ufalme amtakaye, na Mungu umnyima ufalme amtakaye. Yeye ndio umuinua mtakaye, na Mungu umshusha mtakaye. Hiyo ni Qur'an. Sasa tupunguze chuki. Hata wanasiasa ni chuki tu, chuki za hovyo. Utamkuta mtu unaweza kumuuliza, anakuuliza wallahi bila. Nimeona watu wengi hata kule Mwanza nilipokuwa. Mtu anakuuliza vipi? Samia unamwonaje? Ah, Samia hawezi bwana, hamna lolote. Sasa yani chuki tu. Ukimuuliza sasa Samia Suluhu hawezi kwa lipi? Ah, amefanya lipi ili tumtuhumu Samia? Hawezi kwa lipi? Nchi ina amani, miradi inakwenda, barabara zinajengwa, miundombinu inajengwa, bwawa lile la umeme kule linajengwa limeshakaribia kuisha, reli ile ya mwendokasi inajengwa ya umeme, mashule yanajengwa, mahospitali, mazahanati kila kati yanajengwa, watu wanalipwa mishahara. Haya hawezi kwa lipi? Ah, hawezi tu bwana, si tunaona kama usimamizi mbovu. Nini? Chuki, njaa, chuki. Yaani anaona kwamba pale pangekuwa na mtu wangu ningeiba zaidi au ningepata hiki. Sasa amekaa huyu sio mtu wangu, sina sababu ya kumsapoti. Ni chuki, tupunguze chuki. Mungu ndio umpa ufalme amtakaye na Mungu ndio mnyima ufalme yeye amtakaye. Ni somo linatosha Waislamu wenzangu na hata msoko Waislamu. Nani alijua Samia Suluhu Hassan atakuwa rais wa nchi? Hata siku moja hajawahi kuweka nia wala kugombea urais, lakini leo Mungu kampa urais. Mungu umpa mtakaye na umnyima mtakaye. Umpa ufalme na Mungu atoe ufalme hata ya maisha kwa ajili ya dini ya mtu au cha Mungu wa mtu. Mungu anatoa kwa yeyote anayemtaka, awe dhalimu anampa, awe mcha Mungu anampa, awe mshenzi anampa, vyovyote utakavyokuwa anakupa tu ufalme. Kwa hiyo tungepunguza hizi chuki za Kiafrika Afrika ili tuweze kujenga dini zetu, tujenge mataifa yetu na nchi zetu. Hiki ndicho kinachoua dini na kinachoua hata nchi za Kiafrika, hata siasa zetu zinakufa kwa sababu hiyo tu basi. Hicho tu ndio kinachoua ndugu zangu. Sasa niwashukuru kwa kunisikiliza kwa hili, niingie upande wa tiba.
Ndugu zangu, tunaposema tiba, watu wasifikiri kwamba tiba inatolewa na mtu anayejua Qur'ani tu. Wako watu wasiojua Qur'ani wanajua tiba vizuri tu. Hata hospitalini humu wako madaktari bingwa ni Wakristo, na akikutibu anakutibu kweli. Niende kwenye kisa kiliwahi kumtokea jamaa yangu, tulikuwa Tanga wakati huo miaka kama 10 iliyopita, wakati wa Mzee Mkapa. Yeye ni Answari Sunna, ni mtu mwenye msimamo mzuri katika dini mashallah. Ni muumini hasa. Mtoto wake pale Tanga alizaliwa jicho linatoa machozi. Kamleta CCBRT ikashindikana, kampeleka KCMC imeshindikana, kampeleka Muhimbili imeshindikana, kampeleka hospitali zote tunazijua. Akatokea rafiki yake mmoja akamwambia, bwana, mpeleke huyu mtoto Mvumi Mission Dodoma. Wallahi ni kisa cha kweli na Mungu ni shahidi. Na ninakupa mfano ili uone kwamba Mungu umpa mtakaye, umnyima mtakaye. Mungu atoe kwa ajili ya dini. Ila mambo ya dini yanatusaidia kesho kwa Mungu, sio kwamba eti ndio utakuwa na maisha mazuri. Kuna watu wanamcha Mungu duniani hapa lakini hawana maisha mazuri. Na kuna watu wanafanya ufedhuli na Mungu anawapa tu ili akawatie motoni. Alipofika kule Mvumi kamkuta mzungu mmoja kavaa msalaba kama wa kilo 3. Yule bwana ana misimamo ya dini akataka kuondoka. Watu wake akamwambia, wewe acha ujinga, mpeleke mtoto atibiwe. Wallahi Mungu ni shahidi. Yule mzungu alikuja akamwangalia, ni Mkristo hasa. Alikuja akamwangalia yule mtoto, alimbonyeza kwa kijicho, kwa mkono wake kwenye jicho pap. Yule mtoto akapiga kelele akamwachia. Akamwandikia dawa za maumivu akamwambia ondoka leo leo wala ulali. Yule bwana anasema nini? Akamwambia huyu mtoto jicho lake lilikuwa limekaa nje ya sehemu inayotakiwa likae, na ndio maana lilikuwa linatoa machozi. Sasa nimeshaliweka sawa, mrudishe mtoto. Sasa angepinga, angesema wewe hujui Qur'an, huwezi kumtibu mwanangu, angemtibu. Kwa hiyo tuondoe kasumba ambayo baadhi ya watu haina hata maana yoyote. Qur'ani ni maneno matukufu ya Mungu na yanasomwa na watu wanaojua kuyasoma, na ni maneno matakatifu, yana kila kitu. Taaluma yoyote unayomwona nayo mzungu yoyote duniani imeibwa ndani ya Qur'ani, imefanywa modification, wakaimodify, wakaichukua kwa lugha nyingine ya Kiingereza, ya Kifaransa, Kitaliano. Madam ni taaluma yoyote imo ndani ya Qur'ani. Sasa usilazimishe ile taaluma lazima ifanywe kwa lugha ya Kiarabu, utakuwa ni mtu mwenye matatizo. Silaha zote za kijeshi duniani unazoziona wallahi zimeibwa ndani ya Qur'ani. Mpaka unasikia kachimbe handaki. Siku nyingi mtume katika vita alishachimba mahandaki na akajihifadhi. Kwa hiyo hakuna unachokiona katika dunia. Television tayari siku nyingi mtume alishaletewa. Kwa hiyo hakuna unachokiona duniani mtume hakukifanya. Sema ni uzembe wetu Waislamu na udhaifu wetu kuto kufanya utafiti wa vitendo ndani ya Qur'ani na kwa lugha hata nyingine ili jamii ijue. Sasa ninachotaka kueleza kwamba naanzia kitu kinachoitwa uchawi. Uchawi ni nguvu ya shetani, na uchawi umekuwa ukitesa watu duniani kwa asilimia kubwa, na maradhi yote duniani watu yanatokana na uchawi. Sasa mtu kama na maradhi hayo, watu wengi ana uchawi, anakwenda kwa mchawi, anapigiwa ramli, anatibiwa na uchawi. Uchawi hauwezi kuondolewa na uchawi. Wengine wanatibiwa na watu waliopandisha majini, mashetani kichwani, na yule shetani anampa amri yule mtu, anamwambia mimi nakulinda. Subhanallah, kweli unalindwa na shetani? Shetani anamwambia mimi jini wako mzuri usinitoe, we mzee utakwenda motoni. Kuna jini mzuri anaweza kapanda kichwani kwa mwanadamu? Jini mzuri hawezi kumwingia mwanadamu. Huyu shetani unamuona kichwani kwako, na kuna wengine paka anaamrishwa usimwingilie leo, mkeo mwingilie kesho. Leo usivae viatu, vaa tembea pekupeku. Leo usivae nguo hii, vaa hii. Hayo mashetani ni wabaya na wanastahili hukumu. Sasa wale watu wanaosumbuliwa na maradhi ya kijini na ya kishetani, nitaeleza dalili zake kwa uchache sana hapa. Kuna dalili za bayana na dalili za siri. Mfano, kuna mtu anaweza kuwa bayana tu hivi kama vile mimi unavyoniona kwenye simu yako, nikiwa na dalili za kishetani nazisikia, na kuna mtu anapata dalili za shetani au za uchawi akiwa amelala. Na kulogwa, unalogwa tu. Ukiona unalogwa ulogeke, ujue Mungu ametaka kukunusuru na uombe sana Mungu akunusuru.
Kuna watu wanawadanganya watu kwamba ukiwa mcha Mungu sana ulogeki. Wallahi unalogwa. Hata unalala msikitini unalogwa tu. Ila uchawi unashindwa kutufikia, Mungu anatulinda. Mungu anaweza kaacha kakupa kama mtihani, ukalogeka tu. Na uchawi uko na wachawi wako. Na uchawi ni kazi ya shetani. Sasa kwa wale wenye dalili za uchawi na za kishetani, dalili za kwanza, mtu mwenye jini akilala usiku. Kero za mtu akilala usiku, kwanza ni kuota ndoto mbaya. Mara anaota anapaa, anaota amekatwa kichwa, anaota anafanya tendo la ndoa na mwanamke au na mama yake au na baba yake, akimwingilia mkewe kikawaida anashindwa, anaota amezungukwa na vitu vya kutisha, yuko baharini. Hizi ni dalili za mtu aliyeathirika na uchawi. Tunatumia jamani, mafuta yetu ni haya hapa. Niliposema mafuta, watu wengi wananiuliza hiyo chupa moja, huwezi ukatibiwa kwa chupa moja. Naomba watu waelewe. Kuna mtu ana shetani ameshamvaa, amemharibu sana. Ni sawa na maradhi tu ya hospitali. Mimi naweza kuwa na malaria na una malaria. Mimi malaria yangu ina muda mrefu, imekuwa chronic. Inabidi nipigwe drip, inabidi nipate sindano za masaa, inabidi nipumzishwe. Na kuna mtu ana malaria, damu yake kidogo iko very strong. Anakwenda hospitali, anachukua dawa mseto, anakula na anafanya kazi zake. Sasa lazima watu waelewe hata kwenye mashetani au chawi. We mtu umelogwa, una jini, una shetani, kisha kuvurugia maisha kwa muda mrefu, ukatumia hii chupa moja afu upone, au kwa siku moja upone, utakuwa ni uchawi au ni vichekesho? Itakuwa ni maji, ni chumvi ndani ya mboga, au ni sukari ndani ya chai. Kwa watu lazima wajue, wanadanganyana sana watu. Kutoa uchawi mwilini au shetani ni jambo linataka utulivu hali ya juu. Mgonjwa na wewe unayemtibu mtu, kwa sababu unakiondoa kitu ambacho kinakuona wewe ukioni. Jini anakuona. Mfano leo tuna majini mahaba. Unakwenda kwa shekhe kusomewa, jini anakaa pale mlangoni. Shekhe anamaliza kusoma, unaondoka naye mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwako. Unafika nyumbani anakupokea, baba mke wangu, baba mume wangu, unaye. Haya, vipi napo napo utamtoaje huyo jini? Na ndio maana tukasema watu watumie mafuta haya. Haya ni mafuta original ya zeti ambayo Mungu ameyataja ndani ya Qur'an. Aya Surati Nur na katika Surati Tini wa Tini wa Zaituni. Miziti hii inatoka kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Haya mafuta nikiyashika, nikikugusa tu, hata kama una shetani, lazima uende chini na shetani wako atakimbia vibaya sana. Sasa ili mtu ayatumie popote alipo, nje ya nchi, ndani ya nchi, wale watu wa nje wawe Ulaya au Amerika au Arabuni, tunamtumia kwa DHL, atayapata bila wasiwasi. Swala lingine, kuna watu wanaweza kuwa na uchawi na majini, lakini mtu hajui. Dalili za bayana, kwanza ni kuwa na maradhi yasiyopona, kuumwa sana, kichwa kinakuwa kinauma upande mmoja, kubadilika ngozi, kuwa anapata vipele ambavyo havieleweki vimetoka wapi, kuwa na hasira sana, kugombana na kila mtu. Ukifika nyumbani kwako uelewani na mkeo na watoto, watoto wanakuwa wakuheshimu, kukuita mzazi mchawi, na wakati sio mchawi, mpaka mzazi analia, anasema Mungu anaona. Yaani maisha yako yanakuwa ya dhiki, kila unalofanya haliendi, ukipata pesa haikai, kila biashara unataka kufanya haiendi, unajikuta pesa yote inakwisha. Ukitaka kuuza hata gari au nyumba watu wanunui. Ni wazi wewe umeshalogwa, nao una shetani, umetumiwa wa kishirikina, anaharibu maisha yako. Baya zaidi nizungumzie na swala la upungufu wa nguvu za kiume na wale watu wenye kibamia. Kibamia ni kitu gani? Watu wengi wanafikiri kwamba mtu amezaliwa ana uume mdogo, ashakumi simatusi mniwe radhi, natumia lugha mjarabu ambayo inaweza kaeleweka vizuri. Mtu kazaliwa na uume mdogo, mtu anakuambia tutauongeza. Huu ni uongo. Tujaribu kumcha Mungu. Ni sawa kusema mtu amezaliwa mbilikimo, anasema tutampa dawa awe mrefu. Haiwezekani. Ila kuna watu kazaliwa mzima kabisa, jinsi anavyokuwa uume wake unarudi ndani kutokana na maradhi, ima na mshipa wa enia, ima la amefanywa ushirikina, uume wake unarudi ndani. Huyu uwezekano wa kumpatia tiba ambayo itaambatana na mafuta haya, atakuwa akichua kwa kupeleka mbele, baadaye ule uume wake utatoka na atabaki kama vile Mungu alivyomwandikia. Hakuna nguvu za kuongezwa kwa dawa. Na kuna watu hawawezi tendo la ndoa. Ipo dawa yetu inaitwa hakuna kulala.
Na kwa nini mtu anashindwa tendo la ndoa? Kuna mambo mawili tu naomba nao muelewe. Jambo la kwanza, ima una kisukari, ima una pressure, ima una tezi dume, ima una vidonda vya tumbo, ima una mshipa wa ngiri, ima una gout. Kama una hivi vitu lazima nguvu zitashuka, lazima ukitaka usitaki. Na kama hauna hivi vitu alafu nguvu za kiume zinapungua, ima ulikuwa unafanya masturbation kwenye ujana. Na kama ulikuwa unafanya masturbation, tutakupatia dawa. Na kama ulikuwa ufanyi, uko kijana lakini unashindwa kufanya tendo la ndoa, huna zile hisia, basi tutakupatia dawa yetu moja inaitwa Hakuna Kulala. Hiyo dawa tunaitengeneza na mashehe kutoka nchi ya Uturuki, wanatusapoti kuileta ili tuwasaidie watu wenye matatizo hayo. Hakuna Kulala ni dawa ambayo tamu sana kama asali, inaongeza immunity katika mwili wako na utaitumia ndani ya mwezi mmoja, lakini kila unavyoitumia utakuwa unaona mabadiliko makubwa sana sana, na utaweza kuperform sana katika tendo la ndoa, na mpaka utashangaa, na mpaka golikipa atakuuliza, wewe bwana, umefanya wapi mazoezi mpaka hali imekuwa namna hii. Kwa hilo naomba watu walielewe, na ukituhitaji namba zetu za simu ziko hapo 0756 36 19 06. Tunakutumia popote pale ulipo. La pili, dawa hii ni dawa kwa ajili ya watu wenye pressure. Kwanza hii dawa inaongeza sana damu mwilini mwako. Jambo la pili, kwa wale watu wenye pressure utakuwa unakunywa, nitakuelekeza vizuri utaitumia vipi, mimi nitakupa maelekezo. Lakini ni dawa moja nzuri sana sana kwa watu wenye pressure. Pressure jamani ni ugonjwa mbaya sana, watu wasifanye mchezo. Pressure ni hatari sana, sukari ni ugonjwa mbaya sana. Baadhi ya watu mpaka wanakwenda mbali wanasema ni bora ya ukimwi kuliko sukari na pressure. Lakini hapana, tusiwakatishe watu tamaa. Maradhi ni maradhi, tusiwanange watu. Maradhi ya pressure na sukari ni hatari. Sasa basi, maradhi haya ukifanya mchezo yatakuletea matatizo mengine, kuharibika kwa figo, kuua nguvu ya macho, hutoweza kufanya tendo la ndoa na mkeo. Tumia dawa hii, itakusaidia sana kuishusha pressure. Na kama una pressure ya kushuka, usiguse dawa hii. Tunapoishusha pressure yako, utakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote na utajikuta nguvu zako zinarejea. Kwa hiyo yoyote atakayehitaji, awe ndani ya nchi, nje ya nchi, tunaisafirisha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wale watu wenye sukari. Watu wenye sukari, dawa zetu za sukari ni hizi, na lazima tukuulize sukari yako ni ya aina gani, lazima tuijue. Na ndipo watu utakuta wanatudharau, wanasema madawa ya kienyeji bwana unakunywa tu bila kiwango. Ni kweli baadhi ya watu wanatoa dawa bila kiwango. Kwanza lazima mtu ujue grupu ya damu yake ili umpe dawa ya sukari. Tuambie kwanza damu yako ni grupu gani. Jambo la pili, tujue sukari yako ni ya types ya grade gani, kwa sababu sukari ina kiwango grade 1, 2, 3. Sasa tujue tukupe dawa ya aina gani inayofanana na aina ya sukari yako. Huwezi kuwa na sukari ya grade 1 unapewa dawa grade 3 au hatua ya 3. Itakuwa ni kutwanga maji ndani ya kiuno. Na ndio maana hata hospitali kuna mtu anachoma sindano insulin mixed, kuna mtu anachoma insulin red, kuna mtu anakula dawa ya vidonge. Kwa hizi zote ni dawa za watu wenye sukari. Nafikiri ninaeleweka. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa chaneli zetu tukufu hizi za Kiislamu, msio Waislamu na Waislamu, tiba ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa. Dawa zipo. Tatizo unazijua? Hili ndio tatizo. Dawa zipo, tatizo unazijua. Nimalize na tatizo moja letu Waislamu. Sijui ni kutokujua au ni imani bila elimu. Na hiki kitu kinatuharibia sana, na ndio maana Mungu hakutaka Waislamu tusome. Utamkuta mtu ana sukari au mtu ana shetani au mtu ana pressure, anakupigia simu anakuambia, Sheikh Mwaipopo, mimi na sukari na pressure na shetani wa kijini, naomba tu mnifanyie dua. Unamtaka Mungu lawama. Yaani huku ni kusema kweli. Sasa mtu kumwambia hivyo anaona kama vile unakufuru, unaikataa Qur'ani. Unamtaka Mungu lawama. Mungu sio mjinga aliyeleta madawa akatia akili na maarifa kwa wanadamu, wakasomea udaktari wa kila taaluma watu wakasomea. Alafu wewe kwa akili yako ulale ndani useme wewe una sukari, una pressure, una jini, unataka dua tu. Alafu usipopona useme Mungu amenidhulumu, kwa nini sikupona mimi na nimemuomba dua? Haingii akilini. Kila kitu lazima kiwe na vitendo.
Mfano, kama dua pekee yake au kusomewa Qur'an ingekuwa watu wanapona Maka na Madina pasingekuwa na mahospitali. Ingekuwa kina Sudesi wanakaa pale, kina Shulemu, unapita na kusomea Qur'an unapona, mbia nenda Sheikh, umeshapona. Lakini kuonesha kwamba Mungu ameweka utaratibu wa kuendea mambo. Tumia kwanza dawa, alafu kisha tumia dawa tuambie tukufanyie dua. Dua tunafanya visomo vyetu inshallah, na dua zetu biidhnillah hazina malipo, ni bure. Ila mtu akiona kwamba ni bora ni support kwa sadaka, atatoa sadaka. Unatuma jina lako na aina ya tatizo lako, tunakufanyia dua na kwa uwezo wa Mungu utapona. Lakini tunaposema dua lazima kuwe na sababu. Nimalize na kisa kimoja kiliwahi kutokea Mombasa, Kenya. Mama mmoja, sitaki kumtaja kabila yake, ameenda kwa daktari general, akaambiwa, mama wewe hii mimba yako huwezi kujifungua, lazima ukafanyie operation tu, iwe isiwe, vipimo vinaonyesha hivyo. Yule daktari alikuwa ni Jaluo Mkristo, akaja kwangu, mama, niko pale bondeni Mombasa. Kaniambia, Sheikh Mwaipopo, yuko kafiri mmoja kaniambia mimi nitafanyia operation. Mimi hii kafiri muongo, nataka unisomee Qur'an nikazae tu inshallah bila operation. Nikamwambia mama, yule aliyekuambia utafanyia operation unamuita kafiri, lakini anauelewa kuliko wewe. Yule ni mtaalamu, rudi, acha ubishi. Akapinga, nikamwambia mama, unamtaka Mungu lawama, Qur'an utasomewa na operation utafanyiwa. Ila ungesema mniombee dua, Mungu ajalie operation yangu iende vizuri. Yule aliyekwambia Mungu ametia material kwenye akili zake, akampa Mungu uelewa mkubwa, akampa maarifa ya kukutibu. Wallahi yule mama alikataa. Lakini ilipofika wakati wa kujifungua, ilibakia kama mwezi mmoja, yule mama alipelekwa Aga Khan Hospital akafanyiwa operation. Baadaye mume wake alirudi akasema, mfanyeni dua, mke wangu amefanyia operation. Nikamwambia sasa hii ndio dua. Kwa hiyo watu tuache ile kasumba ya kupinga watu wenye taaluma na uwezo aliowapa Mwenyezi Mungu, wakati wewe huna taaluma yoyote. Wewe unachoweza ni kusali. Sisemi kusali, kusali hata mimi nasali. Na watu wote Waislamu tunatakiwa tusali sala tano. Kusali ni amri na ni wajibu, sio yali. Kwa ndugu zangu, mtu atakayekuwa na matatizo ya sukari na mambo ya mashetani, pressure, dawa zetu ziko hapa, kwa uwezo wa Mungu tutampatia na atapona. Na anahitaji dua tutamfanyia, lakini dua yenye vitendo. Na wale watu wasioweza kucheza mpira wa usiku, na nugea lugha kikubwa, sasa uwezo wa kustarehe na kucheza mpira wa usiku umefika, mtaucheza mpira bila wasiwasi. We nipigie simu, nitakuelekeza namna kupata dawa. Kama ni mikoani tutakutumia, kama ni nje ya nchi tunatuma, popote duniani tunatuma, labda kaburini tu ndio tutashindwa kufika. Popote tunafika inshallah. Mimi niwashukuru. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare, kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea kupitia channel zako tukufu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.